Yes, ni utalii wa ndani ambapo klabu ya Young Africans imeamua kusapoti sekta ya utalii nchini kwa kutembelea vituo kadhaa ameni vivutio kadhaa vya utalii, na hapa ni Serengeti, ni of course tunazungumzia Serengeti National Park, ni hifadhi ya wanyama ya Serengeti ambayo inapatikana Arusha, na of course hivi ndivyo ambavyo rubani anawasha ndege anapaa, na of course hii ni flight jet ikiwa inapaa, na ndani ya hii flight kuna maafisa wa Young Africans wakiongozwa na Ali Shabani Kamwe ambaye yeye ni afisa habari ya mawasiliano ndani ya klabu ya Young Africans. Na nini hasa ambacho kinafanyika ni kutoa sapoti kutangaza utalii wa Tanzania. Kila mmoja anafahamu ya kwamba tunapozungumzia tourism katika nchi ya Tanzania ni moja kati ya very important sector which of course contributes over many percentages in the national income. Of course pato la taifa to the large extent linachangiwa kwa kiasi kikubwa na sekta hii ya utalii. Kwa hiyo kinachofanyika na Young Africans ni katika kuhakikisha wanazalisha pia jitihada, wanaleta juhudi na wanafanya kile ambacho of course ni kitu cha msingi kuhakikisha wanaipa support serikali katika kupush na kupromote tourism ya utalii nchini. Na tunavyofahamu ni tunavyozungumzia Young Africans tunazungumzia moja kati ya content ambazo zinauzika kwelikweli hivi sasa nchini. Tunavyozungumzia Young Africans tunazungumzia ni content ambayo inauzika duniani. Hivyo basi kwa upande wa Yanga viongozi kupromote utalii ni kitu kizuri ukilinganisha kwamba ni kama wanaposti kitu kwenye mitandao yao ya Instagram, Facebook na Twitter, na mitandao yao ya kijamii, basi kuna idadi kubwa ya watu kutoka nje ambao wanatazama na wanakuwa impressed, pia wanatamani pia kutafuta namna gani pengine wanaweza wakafanya ili kuweza kuweka mambo sawa. Na huyu ni Mo Vibe bwana mdogo.